Wapendwa watazamaji, wadau na wakereketwa wa lugha ya Kiswahili, kwa heshima na taadhima kuu na wasalimu hamjambo. Basi ningependa kuwakaribisha katika somo letu la leo ambapo tutaenda kuangazia tafsiri za baadhi ya maneno ya Kiswahili ambayo yapo katika lugha ya Kiingereza na wengi hawayafahamu. Kwa hivyo ningependa kuomba kwamba wakati utakapokuwa unaendelea kupata ufahamu wa maneno haya, basi baada ya hii video unaweza kwenda katika ile alama ama ile maneno ya subscribe uweze kualika pale, alafu pia uende katika alama ya kengele na uweze kuialika pia, alafu utakuwa umejiunga na channel yetu, ambapo tutakapokuwa tunaendelea kupeperusha video zijazo, basi utakuwa unapata taarifu, alafu itakuwa vizuri kwa sababu utaweza kufuatilia. Basi moja kwa moja ningependa kuzungumza ama kutafsiri baadhi ya maneno haya yaliyo katika Kiingereza na kuyatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Neno kama vile kompyuta ni tarakilishi. Compute ni tarakilishi. Mouse ni kipanya. Ukipenda pia unaweza kukiita kiteuzi kile kifaa. Alafu hard disk ni thakala. Software ni kifaa ororo. Hardware ni kifaa nyumu. Keyboard ni kicharazio. Alafu scanner ni sakilishi. Memory card ni kadi sakima. Flash disk ni diski tepetevu. Cut. Haya, nafikiri nitaendelea kuwapasha zaidi maneno ya Kiswahili katika huu uwanja wa Teknohama. Kupata somo letu lijalo kuhusu maneno haya ya kiteknohama yaliyoswahilishwa na kuwekwa katika msamiati sanifu wa Kiswahili, basi na kuomba uweze kusubscribe na uweze pia kwenda katika ile alama ya kengele na ukaweza kuialika pale ama ukaweza kuiclick, alafu tutakapoandaa somo letu lijalo kuhusiana na mwendelezo wa tafsiri za maneno ya kiteknohama, basi utaweza kujifunza zaidi. Asante.